Naam, jina Diamond Platinumz ama Chibudi Chibude ama Simba ni jina maarufu sana hapa nchini Tanzania, hasa hasa napoizungumzia tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Diamond Platinumz alifahamika tumboni mwa mama yake, ama mama yake ndo mtu wa kwanza kabisa kutambua uwepo wa Diamond Platinumz ama Simba kwa sasa. Na baada ya hapo aliweza kufahamiwa na ukoo wake. Baada ya kuanza kazi nzima ya muziki ameweza kufahamika katika mkoa wake wa Kigoma, na hatimaye sasa amejitwalia umaarufu na kufahamika Tanzania nzima. Tanzania nzima imepasuliwa, miamba yote ya Tanzania imevunjwa, akaliona anga la Afrika Mashariki. Baada ya kuliona anga la Afrika Mashariki akasema hii haitoshi, mpaka aone anga la Afrika nzima. Afrika nzima amevunja miamba na bahari akavuka, na hatimaye sasa ameweza kuona dunia nzima. Sasa jina Diamond Platinumz linafahamika duniani kote. Kazi ya mziki imeweza kumpatia umaarufu sana, na umaarufu huo umemuingizia uchumi. Diamond Platinumz alithubutu akafikiria kuwa masomo ya darasani si kitu, kwamba hatopata wala hatokuja kamwe afanikiwe kupitia masomo kama hatofanya mbinu nyingine. Basi akachukua adhama ya kwanza kazi nzima ya muziki ambayo ameiamini na sasa ndiyo inayomweka mjini. Diamond Platinumz akiwa na imani hiyo alithubutu na kuitekeleza. Sasa mafanikio anayo na ameweza kuthubutu, na mafanikio tunayaona sisi wenyewe. Tazama, ameweza kutengeneza pesa ndefu mpaka kuweza kumiliki nyumba nzuri ya takriban hata milioni 396 za Kitanzania, ambayo kwa kawaida si rahisi kwa mtu aliyesoma kutengeneza. Pia umaarufu wake umemfanya kujikuta akifanya dating, kusomana tarehe ama kujihusianisha kimapenzi na madada wazuri wazuri wa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Na hapa ninazungumza pia kumhusisha Wema Sepetu ambaye alijiwahi kujitwalia Miss Tanzania. Pia ameweza kudate na madada wengine wazuri wazuri tu kama tunavyowafahamu kama wakina Tanasha, naam, na wengine wote ambao nawafahamu. Hii yote ni kwa sababu ya shavu la pesa ambalo ameweza kulipata kutokana na muziki. Kwa kweli pesa ndio kila kitu. Kwa hakika mtu aliyesoma hayawezekana namtamani kumpata Wema Sepetu, lakini anashindwa kwa sababu ya hali ya uchumi alionayo. Lakini tu kwa kuwa na pesa, Diamond ameweza kujitwalia umaarufu na hata kuweza kutoka kimapenzi na Wema Sepetu. Naam, kama tunavyofahamu madada wa siku hizi bana, dada wa siku hizi kama bila huna pesa kamwe labda utaoa mwanamke ambaye wengine kwa sasa wanawabatiza kwamba ni mapolygon. Polygon akimaanisha kwamba yani ni dada ambaye anaonekana kimaumbile yu tofauti kabisa na wengine. Lakini nakwambia utakapokuwa na pesa utajitwalia madada wazuri, awe mkubwa awe mdogo, lakini lazima atakuwa tu mzuri kwa sababu pesa unayo. Kwa pesa ndio kila kitu. Utaona madada wengi ambao ameishi kutoka nao kama wakina Zari, wakina Wema kama ambavyo nimeshasema, wakina Tanasha, Wote hao ni kwa sababu tu Diamond Platinumz ameweza kujitwalia hadhi ya kuwa na pesa ndefu. Sasa wewe maskini mwenzangu ambaye huna hata senti, kajichanganya uone kitakachokukuta. Kwa hakika utaendelea kuogelea nyuma ya migongo yao na kutazama kuta na pembe za miili yao pasipo kuvuna chochote. Lakini tu nenda tu ukaguse pesa, hapo ndipo utakapoiona furaha na kuweza kufikia malengo ya kwamba utaweza kumpata binti yule ambaye unamwamini. Diamond Platinumz mbali na kuwa kutoka na madada wazuri wazuri hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, pia ameweza kujitangazia umaarufu na kujibatiza majina kadha wa kadha, na hii yote ni kwa sababu ya kwamba ameweza kufanikiwa kimuziki. Kujitwalia jina Simba, Simba kumaanisha kwamba basi ni mnyama mzito ama mnyama mkali sana kama tunavyofahamu. Akisimama kaunguruma nyikani, kwa hakika nyika zitaitikia na wanyama wote wataitikia. Hili lote ni shavu la kwamba ameweza kujitwalia umaarufu katika swala zima la muziki. Na kweli ukiwa umejipatia umaarufu unakuwa na shauku ya kuongea lolote lile. Katika tasnia nzima ya muziki, Diamond Platinumz ameweza kufanya kazi vema vizuri, na pia ameweza kushirikiana na wasanii wenzake katika kutoa show mbalimbali za muziki ili kuweza kuhakikisha kwamba anafanya mauzo mazuri na kuhakikisha kwamba anafanikiwa kimziki na kushirikiana na wenzie, na si Afrika nzima tu, hata nchi za nje tunafahamu kama wakina Rick Ross, hao wote wakina Mario wote ameweza kujitahidi na kutoa show nao na kutoa mziki mizuri mizuri tu kama tunavyoweza kufahamu katika lebo yake ya WCB. Pia katika mafanikio aliyoyapata kimziki ameweza kutengeneza lebo yake ya Wasafi, yani WCB Wasafi, akimaanisha kwamba W Wasafi wengine wengi hawajui kirefu chake, wanajikuta tu akisema kwamba ni WCB, na basi kukuta kwamba inakuwa ngumu kwao kuweza kufahamu nini maana ya WCB. Sasa kwa ndugu yangu ambaye atakuwa hafahamu manake, leo ni wajibu wake kufahamu kwamba WCB ni kifupi cha maneno Wasafi Classic Baby, yani kwamba hii ni lebo ambayo ameweza kuweza kuitengeneza Diamond Platinumz ili aweze kuwa na pitia miziki yake, na walio wengi basi wameweza kununua ama kufanya kazi vizuri kupitia lebo hii na ili waweze kuuza. Lakini pia katika swala zima la uchumi, je, kwa namna gani Diamond Platinumz amefanikiwa kimuziki na kwa namna gani ameweza kupata uchumi kupitia muziki? Diamond Platinumz mpaka sasa ana takriban subscribers milioni 3.3 katika chaneli yake ya YouTube. Sasa na tunafahamu kabisa ukitazama wale wanaoangalia kazi zake ni takriban zaidi ya milioni 1 kila video anayoweka ama anayopandisha katika chaneli yake ya YouTube. Sasa kwa wale wataalamu wa YouTube mnafahamu kwa namna gani mtu huyu anafanikiwa na mnafahamu kwa namna gani malipo yanatokana na kazi nzima ya YouTube. Hata wewe ndugu yangu hapo unaweza kufanya maamuzi leo hii ukafungua chaneli yako ya YouTube na ukajitafutia jina na ukawa unaweka videos na kutangaza vitu ambavyo utakuwa unavitamani kuvielezea kwa watu ili waweze kuvitazama. Tazama ni kitu gani ambacho watu wanapenda kufahamu zaidi, kisha fungua chaneli yako, kisha utaweza kuona matunda ya kuwa na YouTube channel. Kwa Diamond Platinumz kikubwa sana anafanya mavuno kutokana na channel yake ya YouTube ambayo kupitia viewers wengi anaweza kujivunia pesa kutoka YouTube na kumtengenezea pesa kubwa sana ya kuweza kuendeshea shughuli zake. Diamond sasa anaweza kaamua afanye nini wakati huu ama wakati ujao afanye nini kutokana na kiasi cha pesa alichonacho. Na kwa wale mnaofuatilia show za Diamond Platinumz huko Kenya, aliweza kuwasihi wanachuo kwamba wasome wakijua kwamba kama hawatofikiria namna gani watatoka kimaisha na wakategemea elimu kwamba wataenda kuwa chini yake ama wataenda awaajiri. Nini alichomaanisha Diamond Platinumz kwa usemi huu? Sio kwamba aliwadharau wale wanachuo, ni kwamba kusoma tu haitoshi, lazima ufikirie kwa namna gani utatoka kimaisha. Kwa hii ndio njia maalum ambayo Diamond Platinumz yeye aliona kwamba itakuwa vema kwake na akaanzisha mziki na kuanzisha YouTube channel. Kwa YouTube channel imeweza kumtengenezea pesa ndefu. Mbali na hivyo, Diamond Platinumz hawezi kaishia tu katika mziki. Ni uwekezaji mdogo mdogo anaofanya, lakini wenye hela kubwa ambao unaweza kumuingizia pesa ndefu. Lakini pia katika mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya mpaka sasa ni kwamba mziki anaofanya sasa si sawa na wa zamani. Mtakumbuka wapendwa watazamaji, kipindi Diamond Platinumz anaanza kazi yake ya mziki, alianza na mziki wa Nitarejea. Mtakumbuka sana wimbo huu ulivyokuwa. Angalia quality ya ile video na angalia jinsi alivyokuwa amevaa. Naamini kwa sasa kwa pesa alionayo hakika hawezi katoa video namna ile. Lakini sasa tazama, ameweza kujitwalia mziki wa maana kabisa naweza kaweza kufanya. Naam, kufikiria hivyo mtakumbuka katika wimbo wa Nitampata Wapi ameweza kutoa vina kama hivi kwamba sikia sauti hii ya raisi inamshindaga ibilisi, kwa mwanadamu si rahisi. Hehe, kamwambie lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha, kuna x na kuzidisha. Kicheche. Nini maana yake? Nini maana ya vina hivyo? Ni kwamba lazima ufikirie wewe mwenyewe kutofautisha baadhi ya masuala mbalimbali. Sasa hivi ndivyo ilivyo ngumu watu kutambua tofauti ya mziki aliyofanya Diamond Platinumz hapo mwanzoni mpaka sasa. Naam, kama kweli unaweza kutofautisha kati ya x na kuzidisha, naomba na kupatia kazi ndogo tu kwamba kafanye majaribio kutofautisha kati ya makundi haya nyimbo. Kundi A lina nyimbo takribani 5 na kundi B lina nyimbo takribani 5. Naam, nenda ukasikilize kwa muda wako, naamini utakuwa na uwezo wa kufuatilia nyimbo hizi kisha utanipa mrejesho. Kundi A lina nyimbo kama Nitarejea, Kamwambie, Mdogo Mdogo, Nataka Kulewa na Ukimwona. Alafu kundi B lina nyimbo kama Jeje, Yope, Babalao, Inama, alafu na Bam Bam. Sasa ukifuatilia nyimbo hizi Hapo utaweza, kama kwa utaweza kuzitofautisha nyimbo hizi, utaweza kuwa umeendana sawasawa na yale aliyokutaka.